Huyu hapa. Wenyewe.
Hiyo tumecheza mechi tushasahau hiyo, hiyo imeshapita.
Marejeano sasa.
Nafikiri yes, tunachoangalia focus ni kwenye game ya Jumanne.
Naam.
Tunamshukuru Mungu of course, game iliyopita tumeshinda, but nadhani it's imesha kwenda na focus yetu ni kwenye game ya Jumanne kuhakikisha kwamba tunapata ushindi pia.
Kama wachezaji ni kwa kiasi gani mnatamani kushiriki michuano ya AFCON mwaka huu?
Of course lazima tutamani, nadhani kila mchezaji ana hamu. Kwa wale ambao walikuwepo 2019 wana hamu ya kurudi tena, na kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kushiriki na wana hamu kubwa sana ya kuwepo katika mashindano hayo. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji atajituma kwa asilimia 100 kuhakikisha kwamba tunapambana kuipata hii nafasi.
Nahodha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Daktari ameahidi kwamba kila goli anatoa milioni 10.
Mama Samia.
Nyinyi kama wachezaji, wewe kama nahodha unaweza kumwambia nini mama?
Tunamshukuru mama kwa ahadi, ni jambo zuri, ila sisi kama wachezaji nafikiri focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika game zote. Then mama kama ameamua kutuongezea motisha na morali ni jambo zuri, ila kwa sasa hivi hatufikirii sana kuhusu hilo kwa sababu muhimu ni kuipigania nchi na kuhakikisha kwamba nchi inafanya vizuri katika nyanja hii ya michezo.
Samatta, hapo hapo mmeahidiwa milioni 500 mkifanikisha kuipeleka Taifa Stars AFCON kwa mara ya tatu katika historia. Kama wachezaji, mara baada ya kusikia taarifa hizi mlizipokeaje? Na mlizungumza nini?
Sidhani kama wachezaji wamesikia kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaizungumzia hiyo taarifa. Yaani kwa wachezaji hakuna, sijamsikia mtu anazungumzia hiyo taarifa. Wachezaji wote wamemute, focus yao ni kuhakikisha kwamba wanashinda games.
Mara baada ya sisi kukuambia umeipokeaje?
Sijaipokea kivyovyote kwa kweli. Naomba msiniulize maswali ya mitego. Tuhakikishe kwamba tunapambana kwa pamoja, tushirikiane kuweza kuhakikisha tunapata nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON. Ahadi na nini hivyo vitu vitakuja baadaye.
Samatta, mlikuwa mnacheza Misri dhidi ya Uganda, ambao Uganda anatumia Misri kama uwanja wake wa nyumbani. Hii iliongeza favor kwenu kwa maana mlikuwa kama ni neutral ground au mlihisi mko ugenini kweli kweli?
Kiasi. Kiasi. Nadhani niliongea wakati tuko Egypt. Kiasi iliweza kutusaidia kwa sababu ilikuwa ni neutral ground. Tulilifahamu hilo. Then ikatu favor somehow. Unajua unapocheza na mtu nyumbani kwake inakuwa ni ngumu kumfuata mtu kwake na kumpiga, si jambo rahisi. Lakini inapotokea bahati kama hii mnapata kwenye neutral ground, then anything can happen. Na kama ulivyoona tumepata ushindi. Sasa tunarudi nyumbani. I hope Watanzania watakuja kuhakikisha kwamba nyumbani hatoki mtu, si ndio? So yeah.
Watanzania wamekuwa na matumaini makubwa baada ya ushindi wa kwanza, na tunaamini mnaweza mkapata matokeo tena chanya katika mchezo wa marudiano Jumanne. Kwa mtazamo wako, mara baada ya ushindi ule na mkawa mnafurahi, Watanzania wamefurahi, uliongea nini labda na wachezaji wenzako wewe kama kapteni?
Niliwapongeza kwa ushindi, lakini niliwataka wasahau mara moja iwezekanavyo, kwa sababu game ya marudiano ni baada ya siku 3. So baada ya ushindi niliwapongeza, tukafurahi of course in the dressing room, lakini baada ya kutoka pale nikawaomba wasahau moja kwa moja kwa sababu bado haijaisha na mpira ni mchezo wa miujiza. So we need to kujiandaa vizuri kwa ajili ya mechi inayofuata.
Samatta, zungumza na Watanzania, watarajie nini kuelekea mchezo wa Jumanne?
Sisi tutahakikisha tunapambana asilimia 100, 200, 300, whatever. Tuhakikisha tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi inayofuata.
Tunakwenda AFCON mwaka huu.
Mpira uko hivyo, mpira uko hivyo.
Shukrani.
Sisi tutapambana.
Sawa, asante.
Haina shida.